Wetu anatafuta mtu. Bwana apewe sifa. God is looking for a man. Mungu anatafuta mtu wa kutumia. Mungu hatafuti kikundi, Mungu hatafuti marafiki, lakini Mungu anatafuta mtu atakayemtuma, atakayesikia sauti yake, atakayeelewa. Bwana apewe sifa. Ni wakati gani? Majira hii ni gani? Yule mtu huyo ndio Mungu anatafuta, na ili waweze kupelekana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu unasema Mungu anatafuta mtu atakaye andamana pamoja na yeye, atakayemtumia. Bwana apewe sifa. Sijui kama tupo, sijui kama sisi tunapatikana, sijui kama sisi ndio tumepatikana ama bado anatafuta kati yetu. Hakuna mtu ama watu amepata huyo mtu atakaye amwambia anataka nini, huyo mtu anataka kutumia mtume, kama kuna mtu anataka kumtumia amfanyie kazi katika nyumba yake. Kuna chombo cha aina hicho Mungu anayemtafuta katika nyumba hii. Hiyo tutajijibu sisi wenyewe. Kama tayari umepatikana, umekuwa chombo kile Mungu anatafuta, anatafuta mtu mwenye anakaa katika njia nzuri na ili aweze kumtumia. Bwana apewe sifa. Hebu tuone katika, nilisema ya kwamba kila kitu tunaangalia katika Biblia, tuone vile Mungu anasema, na nikashangaa sana na nikajiuliza, maybe niko hapo na maybe Mungu anatafuta tu, ananipita hivi akienda kutafuta, kwa sababu mimi hawezi kunitumia, siko tayari, bado niko kwa shughuli zingine, bado niko na mawazo mengine, bado ninashughulikia mambo haya na haya. Mungu bado anatafuta mtu. Nikashangaa sana, nikasema ole wangu kama Mungu atakuwa akitafuta na mimi niko na hajanipata, itakuwa hasara ya aina gani? Amepata Wanjiku, amepata Kamau, amepata Njoroge, amepata Otieno, amepata nani? Mungu amenipata mimi, niwe chombo awe anaweza kukitumia, niwe rafiki wake, wale wataandamana pamoja, yule ataweza kumtolea siri zake. Wewe umepatikana, Mungu anatafuta mtu. Bwana apewe sifa. Hatafuti familia ya kina fulani ile tajiri kabisa. Mungu asemi anatafuta kina dada wale wanajua kurembeka, wale maridadi. Hatafuti mtu aina hiyo, lakini anatafuta mtu ule anaweza kusikia maagizo yake na ayatende. Bwana apewe sifa. Hebu tuone neno la Mungu katika Ezekiel, Ezekiel 22. Mwathani arogocwo. Woi, nĩtwĩrirĩrie Ngai, nĩtwĩrirĩrie kuonwo nĩ Ngai, nĩtwĩrirĩrie Mwathani nĩgetha ndagatũhĩtũkage. Woi agĩthiĩ gũcaria andũ ndagatũhĩtũkage. Tutamani kuwa rafiki wa Mungu na ili asipite akienda kutafuta wengine. Na wale wako tunasema ya kwamba tunataka kwenda mahala anaishi milele na milele. Ni Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye angejenga ukuta na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaangamiza, lakini sikumuona mtu yeyote.
Si ni huzuni? Imagine kanisa liko na watu 1,000. Mungu ati ametafuta hajaona hata mmoja. Ni nini tunaweza kuwa tumefanya? Ni nini hicho kinatuzuia? Ati Mungu anaweza tembea kati yetu na aseme hajaona hata mtu mmoja atakayeweza kujenga pahala pamebomoka. Ni huzuni gani? Bwana apewe sifa. Neno hili lilinipa huzuni sana. Nilihuzunika moyoni mwangu na nikasema ya kwamba hili ni neno la kufanya Wakristo tutafute Mungu kabisa. Ndacaririe mũndũ thĩinĩ wao ũngĩaka rũthingo na arũgame mbere yakwa mwanya-inĩ, agĩtiira bũrũri ũcio, agĩtiira bũrũri ũcio nĩguo ndikaũnine o kũũnina, o ndigane na ndigana no ndigana kuona ona ũmwe. Bwana apewe sifa. Ati nami nikatafuta mtu miongoni mwao ambaye ajenga ukuta na kusimama mbele zangu mahala palipobomoka kwa ajili ya watu wa nchi, ili nisije nikaangamiza, lakini sikumuona mtu yeyote. Bwana apewe sifa. Mungu alikuwa anatafuta mtu mmoja yule ataweza jenga hili kanisa lisianguke. Mungu alikuwa anatafuta wazee, Mungu alikuwa anatafuta vijana, Mungu alikuwa anaingia kwa mama na atafute mtu atakayejenga hekalu yake ili isibomoke. Pahali imebomoka, pahala kuna udhaifu. Mungu akatafuta nani ataona pale kunataka kubadilishwa hiyo nini ya madhabahu. Nani ataona kumeraruka? Nani ataona kile hatuna katika nyumba ya Bwana? Mungu alikuwa anatafuta na hakuona hata mmoja. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo tunapewa changamoto, mtu binafsi, kwa sababu hakusema nilikuwa natafuta familia ya kina fulani na ili wasimame katika mwanya. Nilikuwa natafuta marafiki wawili wawili, watatu watatu, na ili waweze kufanya kazi kujenga pahala pamebomoka. Kwa hivyo anatafuta wewe. Hey, Bwana apewe sifa. Hatutafuti kama jamii, hatutafuti kama ushirika, lakini ni wewe anashughulikia. Wakati hujakuja kwa ushirika, hutaki kufanya jambo lolote, Mungu ni wewe anaangalia. Wewe ni Mungu anakutazama, anaona vile unafanya, anaona mawazo yako, anasema anatafuta mtu. Bwana apewe sifa, na ujue atampata. Haleluya! Mungu hawezi tafuta miaka yote, Mungu hawezi tafuta miaka 20. Lazima atapatana na huyo mtu na roho yake itulie, aone ya kwamba kuna pahali palikuwa pamebomoka, lakini wajenzi wamepatikana. Kuna mtu atajenga, kuna mtu amechukua mzigo amejitweka, hata kama ni mzito wa aina gani, kuna mtu amepatikana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwaka wa 2025 tuombe Mungu tupatikane, na ni wewe utapatikana, ni wewe utajiita mkutano, useme pahala pamebomoka, sitaangalia jamii ile, sitaangalia wale, mimi nitafanya. Bwana apewe sifa.
Hiyo unaweza kata kauli nzuri. Mwathani arogocwo. Chenye unaweza kata kauli useme ni mimi, hata kama wengine hawatafanya, lakini mimi nitafanya. Ni kwa sababu Mungu hatafuti watu, anatafuta mimi. Hata kama tutajaa tufike Elementaita tao, jua Mungu haangalii huo umati, anaangalia wewe. Mwathani arogocwo. Mungu anajua wewe uko, ndiposa akasema ya kwamba hata kama hujawekwa tumbo ya mama yako alikujua. Kwa hivyo akasurudia akasema ati ya kwamba jicho lake, asubuhi ya leo alituambia hivyo, jicho lake halali na hasinzii. Kwa hivyo hakuna pahali unaweza hata umati ikiwa nyingi kubwa aje, hakuna pahali utajificha Mungu. Bado anakutafuta urekebishe, bado anakutafuta akutumie, anakutafuta akuinue. Wewe uwe ndio wewe, kama Moses alikuwa anaongea ni Musa, wanaongea face to face. Wewe ndio anatafuta akuongeleshe, ndio uende uambie wale wengine. Wewe ndio Mungu anataka kutumia. Mwathani arogocwo. Ti gũkundi Ngai arenda, ni wewe anatafuta. Siku ya leo sikia ya kwamba kama anatafuta atanipata. Nĩũkũgera njĩra ĩrĩa Ngai egũgũkora, utakaa jinsi Mungu anavyotaka na ili mpatane. Bwana apewe sifa. Atakapokuwa na zuru wengine, atakupata wewe. Atakapoenda kutafuta wale mamama walikuwa kama Mary Magdalene, atakupata wale waliosha nywele za Yesu. Mwathani arogocwo. Wamama wenye hekima, wamama wataenda mbali. Wazee wale walikuwa na Mungu wakati wa Mungu Yesu, wanapewa sifa, watapatikana mahala hapa katika CFF Elementaita. Bwana atakapokuwa akitafuta atakupata, atapata moyo wako mahala ya kukaa, atakuwa na nafasi ndani ya maisha yako. Kwa hivyo ni changamoto letu. Anasema kulikuwa kumebomoka na hakupata mtu hata mmoja. Nikashangaa, nikaambia Mungu, Mwathani, ushakuja Elementaita, pengine kuna mambo umeona hayaendi vizuri, kuna kitu hamna mahala pale, na bado tumekaa, na bado Mungu wetu unaona ya kwamba tumechukua muda mrefu kabla hatujatimiza yale yanahitajika, bado hatujapatikana wale watu Mungu unataka, hatujapatikana. Wazee katika nyumba ya Bwana, vijana katika nyumba ya Bwana, Mungu atakayesema nimepata mtu. Bwana ya roho. Kwa hivyo ni changamoto yetu tuone ya kwamba tutakuwa watu Mungu atawapata. Tujichunguze na ili asitupite wakati tunachagua maozo ama chakula. Hata tunapitaga hiyo hivi tu kwa sababu huna haja na hiyo, si ndivyo? Unachagua kama ni mahindi na maharagwe, ni maharagwe unachagua na zingine zimeoza, unataka za kupika zile nzuri. Unaenda hata hiyo ingine hiyo mbaya hata ushughuliki, hata uangalii mara mbili, hiyo ni ya kutupa. Na kama Mungu anaenda kutafuta wewe, anakupita na njia gani? Hau unajua na gataheki. Bwana apewe sifa. Hata kama anamuita, hata kama unaomba namna, hata kama unashout, hata kama unafanya nini, Mungu haoni kama pana kitu. Hasikii hizo masauti. Ni kwa sababu anatafuta mtu yule ataweza kujenga pahala pamebomoka. Ona na macho ya kiroho, ni wapi nyumba ya Mungu kumebomoka. Na ninajua mmenakili hilo basi. Ezekiel 22:30 ya kwamba tuone vile Mungu anasema kulikuwa kumebomoka na ametafuta na hakuona mtu.
Very sad. Kama Mungu anaweza tembea kanisa kama hii, tulianza asubuhi tunafikisha hizo masaa na hajapata mtu na hatapata mtu atakayemwambia moyo wake, kama vile alikuwa Daudi. Mungu alisema ya kwamba nimepata mtu wa roho yangu, a person of my man of my heart. Mwathani arogocwo. Ni vile tu alimpendeza. Hali ya kutubu ilikuwa inampendeza Mungu. Mungu akaona ya kwamba nimepata mtu wa roho yangu. Kwa hivyo watu bado watapatikana kwa roho ya Mungu. Akaendelea akakutana na Abraham, akasema ya kwamba amwambie shetani, umeona yule mtu wangu mwaminifu, Mwathani arogocwo, atakupata wewe mahala fulani ukiwa mwaminifu, atakukuta na njia gani? Lakini kuna watu wamepatikana. Hao Mungu anasema na kinywa chake amepata Abraham mtu mwenye mwaminifu, amepata Daudi mtu wa moyo wake. Kwa hivyo ni kipenzi chake, huyo mtu hawezi kumficha jambo. Kenya iko namna hii, mahala fulani pako namna hii, anamuweka kando, anamwambia wakati sisi tumelala, wakati sisi hatuoni, wale anamuona, anamshika, anampeleka mahali, anamuonyesha, na hiyo jambo linakuwa ni vile, kwa sababu ataandamana na yeye. Tuwe marafiki wa Mungu ili tuweze kutumiwa na yeye. Tunaona ya kwamba wakati alikuwa anatafuta hakupata mtu, lakini hili ni jambo linatuambia ya kwamba kuna wale walipatikana, watu kama Mary Magdalene, hao walipatikana kwa sababu walikuwa na yeye, alikuwa anawatumia marafiki wake. Bwana apewe sifa. Rafiki wa mtu wa dhati hamfichi jambo, na anakuwepo mahala pale kwa wakati, na ili amsaidie wakati wa shida na wa furaha. Bwana apewe sifa. Hebu tuone Second Chronicles 16 verse 9. Mungu anatafuta mtu. Kwa hivyo tujitenge na vikundi, tujitenge na marafiki wale, ujue ya kwamba wewe ni wewe unatakikana. Second Chronicles 16 verse 9. Kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu. Umefanya jambo la upumbavu, na kuanzia sasa na kuendelea utakuwa na vita. Bwana apewe sifa. Macho ya Mungu iko juu ya mwenye inakimbia kimbia, Mwathani arogocwo. Hiyo ni kusema anashughulikia ule mtu na njia kubwa sana, anaweka security kabisa, anakimbia kimbia, macho yake haitoki kwako. Uendapo chini, uendapo moyo umeinama, macho ya Mungu bado inatazama. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili kujionyesha mwenye nguvu kwa ajili ya wale ambao mioyo yao inamtegemea kwa ukamilifu.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo kuna kilo inapima. Yeye ana kilo inapima jinsi unavyompenda, jinsi ulivyo mkamilifu, ndiposa macho yake iwe juu yako kila mara, katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yule mtu Mungu anatafuta mtu yule atakuwa mkamilifu. Mtu aina hiyo, macho ya Mungu itadumu akikimbia kimbia, akimwangalia asipate shida. Bwana apewe sifa. Yule mtu Mungu anatafuta ni mtu wa aina hiyo. Hebu tujivue mambo zote, tujivue mambo yale yatafanya ya kwamba tusiwe wakamilifu mbele za macho yake Mungu, katika jina la Yesu. Tuone neno lingine katika James 4 verse 8. Huzunikeni, ombolezeni na kulia, kicheko chenyu na kigeuzwe kuwa kuomboleza. Ni 8. Mkaribieni Mungu, ni 8, sorry, nasoma naye. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Bwana apewe sifa. Kuhĩrĩriai Ngai nake nĩekũmũkuhĩrĩria. Mwĩthambei moko manyu inyuĩ ehia, na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema kuna watu wa roho mbili. Sijui ni roho aina gani hiyo, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tumkaribie Mungu na yeye atatukaribia. Tunapomkaribia, atakapokuwa anatafuta mtu atatupata. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu tutamkaribia na matendo yetu mazuri, tunatakasa mikono yetu. Ninyi wenye dhambi, tutakaze mikono yetu, tujitakaze, na ili Mungu wetu tunapomkaribia aweze kupata mtu atakayeweza kutumia. Lakini tukiwa mbali na yeye, na chenye kitatupeleka mbali na yeye ni dhambi. Mambo yale mabaya ndio yatatufanya tuenende mbali, na ndiposa wakati atakapokuwa anazuru kutafuta mtu hatatupata. Kwa hivyo siku ya leo tukaribie Mungu, hata kama tulikuwa tumepotea, hata kama tulikuwa tumeenda njia gani, tumrudie Mungu, tumkaribie. Ndiposa wakati atakuwa anatafuta kijana anakupata, wakati atatafuta wazee anakupata, wakati atatafuta mama wa kutumia na ili apelekee wamama wengine habari njema, utapatikana katika jina la Yesu. Kwa hivyo siku ya leo ona ya kwamba utakaribia Mungu na njia zile wewe unajua. Pengine ulikuwa hatua kadhaa umetoka katika laini za Mungu, na kuomba siku ya leo rudi kwa Mungu ili apate mtu wa kutumia. Bwana apewe sifa. Alipokuwa anatafuta mtu Ukiacha zile dhambi, ukiacha hayo matendo, ukiacha mambo yale, hakika ukirudi njiani zake, Mungu wetu atakupata na atakukupatia na atapata mtu wa kuandamana pamoja na yeye akiwa rafiki wa karibu. Bwana apewe sifa. Wacha tutamani kurudia Mungu tukiwa dunia hii. Mambo ni mengi ya kututoa katika ufalme wa Mungu, lakini tuone ya kwamba hata kama mambo ni mengi, Mungu ametupa nafasi turudi katika njia zake, na ili apate mtu wa kutumia. Tuache kumfanya shetani atutumie, tutoke njia za kutumiwa na shetani, turudi katika njia za kutumiwa na Mungu, na ili tuwe watu watakaompendeza Muumba wetu katika jina la Yesu. Kwa hivyo anapotuambia karibieni, na hata pengine panasema karibia Mungu, shetani naye atakutorokea. Unapokaribia msalabani, unapozidi kukaa kwa msalaba, shetani hatakupata, kwa sababu Mungu wetu ana nguvu na uweza. Kwa hivyo atakupata wewe na aweze kukutumia uwe chombo chake cha karibu, chombo cha dhamana atakaotumia na njia nzuri, kama vile Second Timothy 2 mstari wa 20 nasema ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna vitu za aina nyingi. Kuna kifagio, kuna vitu za bao, kuna vitu za dhamana. Bwana apewe sifa. Utakapomrejea, karibia Mungu, utakaporudi kwa Mungu, Bwana atakutumia kama chombo cha dhamana, jinsi utakavyojiweka, jinsi utakavyojiandaa kuachana na dhambi vilivyo, kukataana na mapango yote ya Ibilisi. Utakapokataana na mambo hayo, hakika Mungu atakutumia kama chombo kizuri. Mwathani arogocwo. Atakutoa from this glory to the other ya maisha. Bwana apewe sifa. Wacheni tuwe rafiki na yule ako na vitu vyote tunazohitaji. Bwana apewe sifa. Urafiki mmoja akanitolea ushuhuda, akasema ya kwamba jambo lile linamfurahisha ni kuona ya kwamba zile tabia zake za kwanza Mungu amemsaidia kuziacha. Kwa ushuhuda ukanijenga sana. Nikasema mimi kuna pahali pengine nilikuwa ninajua ama ninajua ninafanya, nilikuwa kabla ya kuokoka, that is, Mungu amekusaidia kuachana na mambo yale ulikuwa unayatenda kabla hujaokoka, na sasa unasikia that is not part of you. Bwana apewe sifa. Unasikia ya kwamba mimi hata nikitukano mitukano na lugha zote zilizoko duniani ni 47. Haya, hizo mimi sitabadilika. Hakuna kitu kitaniudhi, hakuna kitu kitafanya niachane na Mungu niende hiyo njia ingine tuonane. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasikia ya kwamba nikasema kwa kweli ni heri kuona ya kwamba kama yale matendo ya kale ulisamehewa, wewe una ushuhuda tu, wewe ndio unajua, una ushuhuda yaliisha ndani yako, uliweza kuyamaliza, ama kunazo unatembea nazo. Bwana apewe sifa. Na kama unaona kuna madoadoa huko ndani ya moyo wako, rudi kwa Bwana. Anasema mrudieni Mungu naye atawarudia, atawakaribia. Bwana apewe sifa. Unapo decide hii ruti sitaienda tena, hii pahali inanipelekana, nimeitambua ni njia ya kunipeleka kuzimu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kutoka leo, hata wengine wanajiandikia hata date. Ati hili jambo limefanya nifike hapa ama nimeliona hivi, itakuwa mwisho wangu kuwa mahala kama hapo tena, na nimepiga about time na sitaangalia nyuma, sasa ni kuendelea.
Wacha tukate kauli, twende tukutane na Mungu. Asikose mtu, asikose mzee, asikose kijana, na mimi niko. Atakapo atafuta mtu aliyemuumba ili aweze kumtumikia, hakupati. Sikia ya kwamba utakata kauli, hata kama wote watakosa, wacha mimi nikuwepo kwa sababu ya Mungu. Hata kama wote wataenda na waseme hatutarudi kwa mambo mazuri tena, wewe kata kauli nzuri. Hata kama ni kwa familia, kata kauli nzuri. Sisi hatutamwabudu Mungu mwingine, mimi sitaungana na nyinyi, hata kama nyinyi ni wa ukoo wetu, mimi hapo sipo. Bwana apewe sifa. Ni heri kujulikana vile umekata kauli ya kufuatana na huyu Mungu. Hata kama ni wewe utaona mahali pengine tukaenda tukaambiwa ilikuwa inaenda aje? Danieli walipoambiwa, hata ni dada yetu alituambia hiyo jana ya kwamba wakati Danieli alipokuwa wanawekwa katika lile tundu la simba, ilikuwa la simba ama la moto. Haya, sasa yeye akasema sasa hiyo ilikuwa kama sherehe tu tuone. Wote wakaambiwa lazima muinamie hii Mungu. Lakini wote wakaenda kwa sababu hawataki kujiambia, hawataki kuonekana na mfalme, hao ni wabaya. Wakatokea wakifanyaga jinsi walikuwa pengine wanaambiwa, lakini hao wakaachwa wamesimama. Na ni mfalme mwenye uwezo wa dunia hii, ako na maskari na unajua uwezo wote wa serikali, kama vile mfalme wa hapa vile ako na huo mfalme mikononi mwake. Within no second wewe umeisha. Lakini wakasimama, wakakata kauli, wakasema wao hawatainamia hizo miungu, afadhali wawe kuwa katika hiyo tundu la simba, na kama hata Mungu wao hatawaokoa hao, Mungu atabaki kuwa Mungu, na hawa hawatasujudu Mungu mwingine. Kuna pahali umefika hapo, hata kama ni rafiki wako wa dhati, hata kama ni kampuni gani, hata kama ni area gani, wewe Mungu wako hutambadilisha na kitu chochote. Wewe Mungu wako unamjua. Na hapo pananifurahishaga sana, nikijua mapito nimepita, nikijua milima nimepanda, isipokuwa ni Jehova. Oh, haleluya! Hakuna angeweza kunitoa mahala pale. Niliwaambia nikawa mgonjwa miaka 7, nani angenitoa pale? Nikatambua kuna Mungu, kuna mponyaji, kuna mtu wa kukufufua wakati unaenda kufa. Anasema hutakufa, wewe utaishi, usimulie matendo yangu. Utabadilisha ama kufananisha na nini? Isipokuwa uishi kwa huyo Mungu ukiwa na kauli nzuri. Wote wakatae, nitakuwa hapo Mungu. Wote wote waende, nitasimama nikikungojea Bwana. Heri heri wewe Bwana, heri jina lako, heri kuwa upande wako, hata kama utakuwa aje, lakini Mungu nitabaki na wewe, jinsi ninavyokujua, jinsi nimekutambua, vile unaweza fanya. Wewe ndio uliumba watu, una uwezo wa kuumba wengine na uwalete kuweka katika mianya. Wanapewa sifa. Heri wewe Mungu, nikurudie mimi.